KTN News, Nairobi.
Kutoweka kwake Mwenda Mbijiwe ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama kumeongeza idadi kwenye orodha ya watu ambao wamekuwa wakitoweka kwa njia za kutatanisha kabla ya kupatikana baadaye wakiwa wameuawa au kupotea kabisa. Je, Mbijiwe atapatikana?
Mwenda Mbijiwe anasemekana kutoweka mnamo Juni tarehe 12 mwaka 2021 alipofunga safari ya kutoka Nairobi kwenda Meru kumtembelea mama mzazi. Ila kwa mujibu wa masafa ya simu yake ya rununu, safari yake iliishia Thika, kaunti ya Kiambu. Mbijiwe ni ofisa wa jeshi aliyestaafu na amejizolea sifa za kuwa mtaalamu wa masuala ya usalama.
A couple of bodies have been flown home.
Lakini kutoweka kwake ni kinaya, hasa ikizingatiwa taaluma yake na kauli ambazo huzitoa kuhusu usalama na uongozi. Kutoweka kwake Mbijiwe kumechukua mkondo ambao umekuwepo katika nyakati za hivi majuzi. Watu kadhaa wameripotiwa kutoweka kabla ya miili yao kupatikana au kutoweka kabisa wasipatikane. Miezi michache iliyopita, Brian Oduor, Jack Onyango, Elijah Obuong na Benjamin Imbai walitoweka kutoka Kitengela, kaunti ya Kajiado kabla ya miili yao kupatikana katika maeneo tofauti, huku juhudi za kumsaka Jack Ochieng zikiendelea. Mwezi Machi mwaka 2020, Dafton Mwitiki alitoweka katika hali ya kutatanisha. Japo gari lake aina ya Land Rover Discovery lilipatikana huko Juja, kaunti ya Kiambu, Dafton hajulikani aliko hadi sasa baada ya kutoweka mnamo Machi tarehe 11 mwaka 2020. Mnamo Januari mwaka 2014, aliyekuwa naibu mkurugenzi wa masuala ya katiba katika Ikulu Albert Muriuki alitoweka kutoka nyumbani kwake na hadi sasa hajulikani aliko. Ila taarifa kuu zaidi ni kutoweka kwa aliyekuwa mwanablogu Bogonko Bosire mnamo Septemba mwaka 2013. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, ni tumaini letu kwamba